Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Barabara tangu mwaka juzi mpaka leo imekausha damu.
Tunadodosa na kupitia stori magazetini.
Ulanga katune kutali.
Mani mlukagula yunyenye kuko.
Nyela kumwambuko mnogage jamani.
Kamwene be vanya kumakambako kamwene vanya kumgololo kamwene bondeni, nakuelewa, nakuelewa.
Jamani. Vana kumtwango kunjombe kumakete jamani.
Makete wakinga mapembelo vavene twasikono mukuda wamene twasikono wewe unanisikiza mimi nachoongea.
Hivi twasikono twasikuno. Twasikono. Sawa sawa. Jamani, karibuni sana tena. Leo ni siku nyingine tena ikiwa ni August 6, August 6.
Nakuelewa, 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 nakuelewa.
Karibuni sana tena katika kipindi kizuri cha Kitefu cha Makani.
Nakuelewa, nakuelewa.
Hii ni Alama Online TV. Ni mahala ambapo huwa tunakutana mara zote kwa ajili ya uchambuzi wa kurasa za magazeti. Na siku hii ya leo pengine nikukumbushe tu kwako wewe ambaye bado haujasubscribe, hebu subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata updates mbalimbali au habari mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendelea kuruka kupitia Alama Online TV.
I get you. Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Karibuni sana. Hiki kipindi tunakiita Kitefu cha Makani, yaani kijamvi cha mahabari ya kitaifa, ya kimataifa na michezo na kuendelea.
Kitefu cha makane. Nakuelewa, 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 Nakuelewa.
Hasa siku hii ya leo katika uchambuzi wa magazeti pengine tuna habari kwanza zile ambazo kikweli ziko moto moto sana.
Nakuelewa.
Nina habari moja kubwa sana katika kupitia gazeti la Wamachinga inasema Samia awanyoshea kidole wanasiasa. Lakini pia yes, myufi ya moto kweli kweli.
Habari mfumifu, nakuelewa. Nakuelewa, nakuelewa,
Lakini habari nyingine ambayo tutakwenda kuangazia katika siku hii ya leo inasema TLS na LHRC zalaani vikali madai binti kubakwa.
nakuelewa. Nakuelewa, nakuelewa.
Tutakwenda kugusia katika habari hizo.
Sasa mimi nilichobeba kwenye Mwananchi kuna kelele za haki, msichana kubakwa, tutaiona, tutaichambua kiundani.
Sawa. Sawa. Hiyo
Nadhani tulia hapo uweze kutuelewa. Lakini ya pili katika Mwanahabari anasema Rais Samia akonga nyoyo za wakulima Kilombero.
nini cha kufanya? Tulia papo hapo.
Moja kwa moja.
Lakini wale wanaotutia nguvu siku hii ya leo hawa si wengine ni mwanaharakati mweusi.
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa,
Anko, ukitaka kuboresha kifaa chako, hasa pikipiki nazungumzia, fika pale mwanaharakati.
nakuelewa, I get you. Nakuelewa.
Kuna jamaa nimekutana naye kule Kenya, juzi nenda kijijini katika harakati za hapa na pale, nakuta pikipiki yake haina taa. Zile mudguards zile za kuzuia matope hazimo, yale tairi zimepishana kabisa hivi.
Nakuelewa. Nakuelewa. Wewe kama nani?
Nikagundua huyu anataka kukutana na daktari mwanaharakati mweusi huyu anadili na uuzaji wa spare parts za pikipiki.
Nakuelewa.
Ukutana naye badala ya kubadilisha pikipiki hivi mia.
Na kuna mwingine jana Kigamboni alikuwa amefika kwenye kona akakumbuka pikipiki haina breki, akaburuza mguu.
Sawa. Ndio, ndio.
Yani sasa kwa nini uhatarishe mguu wako, afya yako?
Akapuliza mguu. Ndio. Sawa.
Muone mwanaharakati ya kugeuzie, anafanya pikipiki inaonekana mpya.
Kabisa.
Kama sauti ya taa ilikauka, saa haina eti saa taa haina mwanga, anarekebisha.
Ndio.
Honi haina sauti, anarekebisha.
Kabisa. Hapa na wapo pale Kinyanambo B karibu na majengo ya Asas kwa chini kidogo hapa.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Ukifika tu hapo utakutana na bango kubwa sana. Wameandika pale mwanaharakati mweusi. Nini cha kufanya? Twende tupate pumziko fupi kisha turudi baada ya sekunde chache.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Barabara tangu mwaka juzi mpaka leo imekausha damu.
Tunadodosa na kupitia stori magazetini.
Ulanga katune kutali.
Mani mlukagula yunyenye kuko.
Tumerudi tena mtazamaji, karibu sana tena, na kama ambavyo tulikuambia kupitia uangaziaji wa habari ambazo tunakwenda kuangazia siku ya leo, tunaanza na habari ya kwanza.
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Habari ya kwanza wangu batie tena, Samia awanyoshea kidole wanasiasa.
Twende. Owe. Unajua kidole kina ni lugha ya ishara.
Sina kuelewa.
I mean lugha ya alama.
Ndio.
Kwa Kiingereza tunaita sign language.
Sign language yake.
Sio tuliosoma lugha ya mkoloni. Iko hivi, mtu akikunyoshea kidole anakuwa na maana hizi hata tatu, mbili, yes.
Zamani. Sawa. Hata tatu wakati fulani.
Kwamba amefurahishwa nawe kwamba wewe umefanya vizuri.
Sawa. Mtu wa maana sana
Yaani umetenga muda unaangalia Alama Online TV.
Mtu wa maana kabisa.
Wewe mtu wa maana.
Kabisa.
Lakini kuna ile ya mtu anakupoint, wewe ulichokifanya jana, yani nikikukamata hata rais hicho kidole amenyoshea kwa wanasiasa akiwa na maana gani?
Nakuelewa. Huku bwana anasemaje? Anasema ni wale wanaoanzisha vijiji kwenye maeneo ya hifadhi, awataka madiwani na wabunge kuachana na mipango hiyo.
Owe. Nakuelewa.
Lakini pia awataka wananchi wanaodai serikali fidia baada ya kupitiwa na miradi, anasema wasubiri miradi hiyo hadi ikamilike. Sasa nimalize ya mwisho pia katika hiko kidole kilikuwa kinazungumza, anasema aridhia vituo 75 vya kupoza umeme nchini kujengwa kwa gharama ya shilingi trilioni 4.42.
Owe kange. Ni kweli alichokizungumza hususan katika hiyo kudai fidia kwa watu ambao miradi imepita katika nyumba yao. Ni kweli wananchi inatakiwa wawe na subira, lakini kwa namna nyingine inabidi serikali pia ituangalie, Tuvanyanyi. Sio kama mnanielewa?
Ndio.
Unakuta sasa mradi umepita, kwa mfano mradi wa barabara.
Sawa.
Vakola na gutingatinga gu.
Na wamekutoa pale kwamba unachukua kulikuwa na familia kako.
Wamekutoa na nakuelewa.
Ndio, ndio.
Kwa mfano kama mimi kule kijijini inapita barabara. Nyumba ninayo na umejitahidi mtu wa Mungu, umejipambana, kiuchumi umejitahidi ukajigugua, ukajenga chenye makaburi, ukajenga nyumba inayogharimu 100,000.
Moja. Ameuza pale kiwanja chenye makaburi 100,000.
Unaona? Kijijini wewe ndio ukawa doni. Sijui kama nani.
Ndio ni mtu wa maana kabisa. Sie.
Sasa inakuja inapita barabara au pipeline au standard gauge.
Ndio. Sawa, sawa.
Unaona? Alafu anasema mpaka ikamilike miradi.
Lini?
Hivi mradi wa standard gauge umechukua zaidi ya miaka 2. Sijui kama unanielewa.
Lazima uzingatie aliyezungumza ni nani.
Ni rahisi.
Anaelewa nini anasema. Anaelewa ni nini anamaanisha. Kwa hiyo wewe hiyo isikupe hofu.
Nakuelewa ndio.
Nadhani kwa sababu hujajua.
Kwamba ndikalaga kui mjomba.
Pia kuna hii ya kwamba ni vyema pia waheshimiwa wabunge na madiwani wawachunge wananchi.
Nakuelewa, nakuelewa.
Wananchi wanategemea viongozi hawa watoe elimu kwamba kuna yale mazingira yaliyotengwa rasmi kwa ajili ya wanyama, lakini mengine tu kwa ajili pengine ya nini tunasema ni vyanzo vya maji.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kuna miti ile, kuna ile miti tunaita mivengi, unaipata vizuri. Ni vyanzo vizuri sana vya maji.
Naipata vizuri.
Sasa wanazuia, kama serikali inabidi izuie wananchi wasiende kujenga wala wasilime hapo, wasije karibu vyanzo vya nini? Vya maji.
Vya maji.
Sasa kama waheshimiwa bunge ambao wana mandate ya hayo maeneo, basi watoe elimu za kutosha. Mheshimiwa Rais amesema
Nakuelewa. Hiyo tunaelewa. Lakini pia kuna habari ambayo inatufurahisha hapo, vituo 75 vya umeme, kwamba kila Tanzania sasa, kila kijiji, kila mtaa inamaanisha utakuwa na umeme wa kutosha.
sawa, vya umeme kila kijiji
Kwa sababu hiyo vituo 75 ni zaidi hata ya mikoa ambayo ipo Tanzania, si ndio?
sasa kabisa kabisa kabisa,
Kwamba tukisema hata mkoa mmoja unatumia vituo viwili au kimoja, inawezekana.
inawezekana kabisa.
Inawezekana. Kwa hiyo
Okay, habari hii mtazamaji inapatikana katika ukurasa ule wa 4 kupitia gazeti lako la Mwananchi.
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Katika wa Machinga, sauti ya wanyonge.
Wa machinga, nakuelewa. Nakuelewa.
Nimalize na habari chache, anasema pia apeleka kicheko kwa wakulima kwa mpunga Kilombero, utaiona kwa upana zaidi.
Nakuelewa. Nakuelewa. Ndio.
Lakini pia Mbowe, Boniface na Chalamila waibukia msibani kwa Mdee katika ukurasa ule wa 2.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Unafahamu mama Mdee ameaga dunia na amezikwa siku ya jana.
Wamemzika jana. Nakuelewa.
Kwa hiyo basi Mheshimiwa Mbowe, Boniface pia walipata nafasi ya kusema jambo.
Ndio. Nakuelewa.
Lakini pia NMB Foundation Zasco za wazindua mafunzo kwa wakulima wa mwani Zanzibar katika ukurasa wa 3.
Nakuelewa.
Nimalize na habari ya mbili za mwisho, anasema wanasheria ziara ya Rais Samia waendelea kutatua changamoto za wananchi Morogoro. Ile ni nzuri, ni nzuri sana mheshimiwa, tunakushukuru sana mheshimiwa.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Kuna wengine wamenyang'anywa viwanja, mwingine mume wake tu alivyokufa alinyang'anya nyumba, mawifi unajua na mashemeji akanyang'anya nyumba.
Ubarikiwe. Nakuelewa. Nakuelewa. Na be leka.
Kuna mwingine tu mume na mke wameachana, huyu binti mwanamke akaona amuozeshe kimya kimya bila baba kujua, au baba alimuozesha mtoto.
Nakuelewa.
Mheshimiwa Rais ametoa nafasi kwa wale wote wanyonge waweze kupata nafasi za kukutana na wanasheria.
Nakuelewa. Kukutana na wanasheria. Nakuelewa. Nakuelewa. Twende katika gazeti la Mwananchi.
Sawa.
Mnyanya Emini. Habari ya kwanza inasema msichana kubakwa na kundi la vijana.
Baba. Sawa.
Inaonekana ukumima.
Mtaka kalinga
Mulikizagene ukumima nini? Nisikize. Narudia ndugu mtazamaji, nimekaa na adui yangu.
Sawa. Ndio.
Msichana kubakwa na kundi la vijana da.
Mtani. Dale, okay.
Mulikizagene. Kelele za haki. Anasema kwamba Waziri Masauni atoa kauli akiahidi wahusika wahusika wote kutiwa mbaroni. Mwabukusi LHRC wataka polisi ichukue hatua kusimamia haki. Mwananchi lafichua ukubwa chanzo cha tatizo na sheria husika.
Mimi nadhani kati ya vitu ambavyo kwanza tushukuru serikali kuliona, lakini pia huyu Mwabukusi ni president ambaye kupitia TLS juzi hapa ameapishwa rasmi na kupitia kwa mali yeye sasa ni rais wa wanasheria na mawakili wa ipo wa sheria, nina maana umenielewa.
Nakuelewa, nakuelewa. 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 Nakuelewa.
Sasa nadhani kati ya vitu ambavyo wameanza nacho kupitia hili ameanza vizuri sana.
Wameanza na kitu kizuri. Ndugu mtazamaji, mimi nipo nyuma ya Waziri Masauni.
Ameanza vizuri sana. Ndio.
Kwamba na mimi nina, unajua huyu binti kwanza ni binti mdogo, sio kama mnanielewa, lakini pia ukiangalia katika mazingira ambayo amefanyiwa vitendo vya ukatili na wakamrekodi, sio kama mnanielewa, alafu hawakuishia kurekodi wakairusha mtandaoni.
Ndio. Ndio. Nakuelewa vizuri. Kabisa kabisa.
Pede Lukumbi fita mjomba, Rivava.
Luiva kabisa, Luiva.
Kwa hiyo sasa huyu anahitaji baadaye kuja kuwa na familia, amechafuliwa na baadhi ya vitu vingine, yes, kitu ambacho sio kizuri.
Ana malengo yake pia.
Kwa hiyo sisi kama wananchi Kukemea vitendo vya kikatili kama hivi, kwa sababu sidhani kama vimeanzia hapa, inamaanisha hata sehemu zingine vipo, si ndio?
Hapana. Kabisa kabisa kabisa.
Haya tumeona, lakini wananchi sisi na wewe pamoja tukishirikiana na jeshi la taifa na serikali kwa ujumla, tuna haki ya kupinga vitendo vya kikatili kama hivi ambavyo vimefanyaje, vimetokea.
Na kuna mwananchi huenda anajiuliza kwamba sasa mimi nitafanyaje? Utakapohisi au kuona, toa taarifa kwa uongozi wa serikali ya kijiji, mtaa, kitongoji, toa taarifa mapema, inakuwa ni nzuri zaidi.
Nakuelewa. Uwe. Nakuelewa. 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 Habari nyingine. Anasema hivi, tahariri, jamii haipaswi kufumbia macho vitendo vya kinyama.
Kabisa.
Hii katika ukurasa wa 8 katika gazeti la Mwananchi.
Sia
Yes. Kauli ya Mbowe Chalamila wakimuaga Mama Mdee. Mbowe mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo cha Tanzania, na huyu RC Chalamila mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wameenda katika msiba huo kumzika mama wa Halima Mdee.
na maendeleo. Yes. Sasa
Ya mwisho anasema mkanganyiko, maajabu, elimu hakuna kupoa. Sio kama mnanielewa?
inapoaje elimu? Kwamba bila elimu tusingekuwa hapa.
Elimu ya kilimo, elimu ya nini na vitu vingine. Ya mwisho wangu naomba nimalizie.
Sawa, sawa.
Wasemavyo kuhusu bosi mabasi ya Sauli Luxury. Huyu amepata ajali tangu juzi, na nadhani msafara wake utasafiri kutoka huko Dar es Salaam kuelekea Chunya.
Na ndio mkurugenzi.
Nadhani leo wamesafirisha jioni nadhani, yes, kwa ajili ya kufanya maziko.
Kikitefu cha Makani.
Kupitia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari ya kwanza ambayo imekolezwa wino, tulikuambia mtazamaji kwamba tutakwenda kuangazia.
Nakuelewa. Nakuelewa. Nakuelewa.
Habari ya kwanza inasema TLS na LHRC zalaani vikali madai binti kubakwa.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Anasema zataka wahusika kwanza wachukuliwe hatua, lakini pia Askofu Mwamakula, lakini pia Madeleka watoa neno katika ukurasa ule wa 3, mtazamaji, kama ambavyo unaona pia huyu profesa yuko hapo, lakini Mwabukusi president huyo.
Nakuelewa. Ikinu kendikele nene hata upande wa dini na wenyewe wamelivalia njuga hili jambo, bafuti mangala.
Ndio. Yes, njuga. Pele vita walongulukani nakuelewa vizuri
Wakupigira sio vizuri, na nitoe wito hata kwa jamii kupinga hivi vitendo vya kikatili, kwa sababu sisi, wewe ni mlinzi wa mwenzio, lakini pia kwa kushirikiana na vyombo vya dola, si ndio?
kabisa. Kabisa.
Tutoe taarifa. Ukiona kuna taarifa ambazo hazieleweki, toa ili kuepusha mambo kama haya yanayojitokeza kila siku katika jamii zetu.
Kabisa kabisa. Habari nyingine pia inasema NEMC yaja na mkakati kugeuza taka ngumu kuwa fursa kiuchumi, katika ukurasa ule wa 7.
Nakuelewa. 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 Nakuelewa.
Lakini pia Samia awapa mawaziri maagizo 6, ukurasa ule wa 7.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Na habari tatu za mwisho anasema waziri ataka trafiki kuweka utaratibu mzuri kuepusha foleni.
Nakuelewa.
Kuna ile sometime unatoka nyumbani saa 11 ukafika kwa saa 3.
Saa 7 ya usiku,
Ate wapi hainogi vizuri. Lakini pia anasema ajira mpya 37,616 mbioni kutangazwa.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Lakini pia WHO kufanya tathmini ya maambukizi ugonjwa wa mpox.
Hey, huyu mpox fiunzo ama kiki?
Funzo.
Fiunzo na pele fulani.
Ni kama upele fulani.
Kwa hiyo wamefanya utafiti, watakuja na suluhisho, si ndio? Ango mimi nina gazeti la Mwana Habari Mwili Kisagenene inasema Rais Samia akonga nyoyo wakulima Kilombero.
Tuone gazeti zingine. Mwanahabari mmiliki. Sawa. Okay. Awakonga nyoyo.
Nyoyo, yes. Si yupo katika ziara Kilombero, katika mkoa wa Morogoro.
Kivipi? Kivipi?
Nisikilize. Apandisha bei ya mpunga kutoka shilingi 550 mpaka shilingi 900 kwa kilo.
Neema imewafikia.
Mungu dada. Wakulima mlikuwa mnalalamika kipindi hicho kwamba oh, mazao tunalima hayana soko, tunaweka nani hususan.
Imewafikia. Kabisa. NFRA nadhani wana jambo la kufanya, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wale mawakala wanaokuwa wanatumiwa, kwa sababu hawezi kusambaa Tanzania nzima.
Nakuelewa. Nakuelewa, nakuelewa.
Wale wanaopewa dhamana basi wahakikishe wanapita kwenye maagizo
Wasimamie, wasianze kupunguza wakaanza kutufanyia 800.
kabisa kabisa.
Lakini huyu kwa wakulima, kwetu sisi walaji, mjomba, hii bei inakuwaje?
Sasa hiyo ni imekaa vizuri, lakini kwa walaji tabaki vile vile, lakini
Nakuelewa. Kwamba sisi tutakuwa tunakula jelo mia,
kwa sababu hawa NFRA wanachokifanya wakishaenda kununua kwa wale wakulima, chakula kinakwenda kwenye ghala la taifa, kesho kuta inakwenda kuuzwa wapi?
Nakuelewa. La taifa. Nje ya nchi, Mpato, nakuelewa.
Taifa linaongeza nini? Uchumi. Kwa sisi wanunuaji, wateja, sisi tunabaki pale pale.
Ulongwele. Amina. Mama Samia mitano tena.
Mitano tena.
Atoa maagizo kwa wakala wa uhifadhi wa chakula NFRA kununua kwa bei hiyo hiyo.
Sawa? Ya.
Unaona?
Safi kabisa.
Hayo maagizo ametoa. Kuna jingine, habari nyingine nasema mhandisi Ngeleja aeleza umuhimu wa madaraja na barabara za mawe.
Safi kabisa. Anko, barabara za mawe pele sila muhimu sana kwa sababu gani?
Unaona? Nakuelewa.
Ukienda ukipita maeneo kama unavyoenda Ludewa, Njombe hiyo, mkoa wa Njombe, kuna zile barabara ambazo zinatengenezwa kwa mawe.
Nakuelewa, nakuelewa. Za zege na madaraja fulani.
Anko, ziko strong sana.
Nakuelewa.
Tofauti na lami. Ila tarmac roads.
Nakuelewa, nakuelewa.
Ni tofauti, zina uimara fulani, hamna cracks, hamna sijui jiwe limefanyaje.
Nakuelewa.
Na cement inayotumika pale ni ya namba za serikali ambayo ni tofauti na hizi za mtaani.
I get you.
Kwa hiyo ni imekaa vizuri. Waziri mhandisi anafanya vizuri.
Nakuelewa. Na habari ya mwisho anasema Dr. Nchimbi aitaka Wizara ya Nishati kufikisha umeme vijiji vyote nchini.
Ida tukakuchaji simu.
Wilawe. Unaona, yaani naenda kuchaji simu kijiji cha tatu kutoka kile ambacho unaishi.
Yaani usuka lugendo kabisa.
Lakini sasa alafu kuna vijiji mpaka nengo ni figa ya umeme. Si unavifahamu eh?
Fika umeme. Kabisa.
Kwa hiyo lakini nataka nashukuru katika wilaya yetu, katika mkoa wetu wa Iringa wamejitahidi. Vijiji ambavyo havina umeme ni vichache sana, na huenda inaweza kuwa katika tu vitongoji baadhi wamejitahidi.
Kabisa kabisa.
Serikali mbarikiwe na mshukuriwe sana.
Sawa.
Lakini kuna baadhi ya mikoa mingine vijiji vyao havina nini?
Havina umeme.
Havina umeme. Kwa hiyo ametoa tamko Dr. Nchimbi lwa kutigira vijiji vyo muhakikishe shirika la umeme TANESCO mnapeleka umeme.
Huyo ni safi kabisa.
Nakuelewa.
Habari ya mwisho anko.
Na habari ya mwisho nasema Dedi Michuzi awashukuru wanawake mapokezi ya Rais Samia Ifakara.
Safi kabisa.
Yani wanawake wa Morogoro kwa kweli mbarikiwe sana kwa sababu wamefanya kitu cha maana sana. Sijui kama mnanielewa, kumpokea rais katika ziara.
Sana sana sana. Mtazamaji, sisi tunakwenda kushift tena hapo, tunakwenda kupata pumziko fupi sana.
Nakuelewa.
Baada ya hapo tarudi baada ya sekunde chache.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo. Tunadodosa na kupitia stori magazetini.
Mani mlukagula yunyenye kuko.
Mtazamaji, tumerudi tena na karibu tena katika somo mwingine. Tunakwenda kwa habari nyingine za michezo. Tulikutangazia muda ule ya kwamba tutakwenda kuangazia zile habari ambazo zimekolezwa wino zaidi.
Nakuelewa. I get you.
Sasa habari za michezo kama unavyofahamu yes, kupitia gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, habari za michezo nasema Rais Samia avunja rekodi.
Samikino.
Rekodi ipi?
Ndio, ndio.
Azipigia simu kuzipongeza klabu za Simba na Yanga. Lakini pia rais wa CAF anasema amwagia sifa.
Tuliona tarehe 3 katika siku ya Simba Day, ubaya ubwela.
Yeah.
Sio kama unanielewa, aliwapigia simu.
Ubaya ubwela. Wewe uogopi?
Tulia taratibu. Hii ni siku ya Simba, wananga wewe uogopi. Ubaya ubwela.
Sawa.
Akawapigia simu mbele ya hadhara.
Sawa.
Akawasalimia wananchi na mashabiki wa Simba.
Nakuelewa vizuri.
Sio kama unanielewa, lakini tarehe 4 siku ya wananchi akapiga video call.
Nakuelewa. Sawa.
Akawasalimia siku ambayo ya wewe uogopi.
Nilitaka nikukumbushe kitu kimoja kwamba kwa Simba Day mama alipiga simu na sauti ilisikika.
Nakuelewa, nakuelewa. Nakuelewa. Kama kawaida. Nakuelewa.
Yes. Lakini siku ya Yanga Day kwamba sauti ilisikika na mama alikuwa anaonekana live.
Nakuelewa. Anaonekana.
Kwa hiyo ile pale kidogo iliwatia moyo wana Yanga kwamba jamani mama leo ameonekana, lakini kule ilikuwa tu sauti.
Live. Yaani sikilize.
Kule ilikuwa tu sauti.
Sio kwa tulia nikuelekeze. Haikuwa tu kama ulifuatilia vizuri.
Sawa.
Kwa Yanga Lukelupange. Si kama mnanielewa? Yaani ilikuwa imepangwa, lakini Simba ilikuwa ni surprise.
Ilipangwa.
Na kuna kitu ambacho huwa kinakuwa hakuna kitu kizuri kama surprise. Mama wanatambulisha wachezaji, mama akapiga simu, nataka niwasalimie wanangu ambao wako hapo Benjamin Mkapa.
Sawa.
Kwa hiyo ikabidi kulikuwa hawajatengeneza mazingira ya kupiga video call. Sijui kama mnanielewa?
Sawa, sawa.
Kwa mama akapiga simu akaweka kwenye mic tukamsikia akiongea na wananchi, hususan mashabiki wa Simba. Lakini Yanga kwa sababu waliona kwamba Rais Mama Samia kipenzi cha wananchi anapiga simu kwenye matamasha yao, wakaandaa skrini kwa ajili ya kumuonyesha nani mama.
Kwa wao walimpigia au mama yeye alipiga?
Tulia, kote alipiga mama, hana upendeleo, hana upendeleo.
Basi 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 basi.
Kwa hiyo sasa walimuelekeza kwamba sisi tumeweka simu kwa ajili ya video call, tupo tayari, lakini Simba kwa sababu ilikuwa surprise hawakuwa wameiwekeza. Lakini yote kwa yote mama alipiga simu kwenye hivi vilabu vyote vya michezo na Yanga alisikika.
Simba alisikika lakini Yanga alisikika na alionekana pia.
Wewe uogopi na ubaya ubwela.
Ako anasema pia Chaneta watoa shukrani kwa serikali, lakini pia timu za subiri ham ratiba ligi kuu.
Nakuelewa.
Nimalize na habari ya mwisho, anasema pia Morocco timu ligi kuu zisaidie kuleta wachezaji bora Stars.
Yanasubiri kwa. Nakuelewa.
Kikitefu cha Makani.
Katika habari ambayo ilikuwa inazidi kunikuna kwenye kichwa changu kuna hii habari ya kwanza tuna hizi slogan ambazo zimekuja na Simba Sports Club.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Simba Sports Club ubaya ubwela.
Na ubaya ubwela. Nakuelewa.
Lakini pia tuna Yanga Young Africa wewe uogopi?
Wewe uogopi? Nakuelewa.
Simba Sports Club wana hii slogan inasema kwamba ubaya ubwela. Ubaya ubwela kwa kile tunasemaje?
Ufu bwela. Ufu bwela. Si kama mnanielewa na ndivyo hamna kingine.
Ufu ubwela. Kwamba liwalo na ubaya ubaya tu.
Naliwe. Nakuelewa.
Lakini pia Young African Tanzania
Yanga Africa anasema wewe uogopi, kumbe wewe si kuvila kumbe wewe si kuvila.
si kuogopa, si wakuvila.
Wewe nani?
Wewe ni nani?
Mjomba, nimalize na habari moja sasa. Diamond na Derulo walivyopangiwa fungu la saba, walivyopangiwa fungu la saba.
Fungu la saba.
Diamond Platnumz, Nasib Abduli pamoja na Jason Deule.
Na Deule.
Deule, unajua Derulo kwa Kimarekani ukiongea Kiingereza sasa Derulo, lakini ukija Kibongo anaitwa Deule.
Sawa. Deule.
Jason Deule.
Deule.
Pale Mnyaluko Deule si wae au unasema
Of course, sema alipofika kule Marekani kabadilika kutoka Deule kuwa Derulo.
wakabadilisha wakasema Derulo. Kwa hiyo wamepangiwa fungu la saba, mwaka huu ni wao wa kutoboa.
Mtazamaji, sisi bwana tuna mengi tu siku ya leo. Mimi naitwa Ayubu Enoki, niko na mwenzangu.
Hatuna mengi. Nakuna Jimson yae Kendelwa.
Tukutakie jioni njema.
Nyuma ya kamera tulikuwa na Watson.
Yep.
Yes, kama
Tukutakie jioni njema na hatuna mengi zaidi tu. Alamsik.
tayari. Twende. Ayo. Ina rekodi? Twende.
Okay. Ulikuwa wewe.
Niuliza ile swali tumalize tu.
Malizia kusoma, tutauliza swali.
Ina nani?
Hai, twende bado.
Nimeshamaliza kusoma. Surprise Simba inakuja. Simba ubaya ubwela, Yanga nani naita huku tushapiga aibu bwana. Twende uliza tu lile swali bwana tumalize.
Sawa.
Huku nishamaliza mimi nafikiri.
Okay. Sawa. Si fresh.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.